Nimekutana nao warembo wazuri, wenye shepu zao, sura zao nzuri, lakini kwako nimezama na tapatapa mfa maji, maana sijui umenipa nini, sielewi hatima yake nini. Mi kwako zuzu zuzu, kicha sijielewi. Kama nikikosa usisite niambie, tulidumishe penzi, tusonge mbele, Mola tulinde, tuishi kufa kuzikana. Kila nikimisi uwepo wako darling, najikuta natekewa, ona presha inashuka inapanda, mwenzio watanizika, yeah. Nikupendae, kumbe wewe nimegundua wewe, nikupendae, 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 nikupendae.
Nani? Wow, jamani mume wangu.
Oh, are you okay? Habari za hapa?
Nzuri tu.
Ah, ni njema. Wife, habari za kazi?
Yes. Nzuri tu.
Ndio.
Za huko utoka?
Kule ni njema. Safari ni nzuri.
Wacha wewe.
Vipi kama bwana, kama uko sawa?
Hamna.
Why?
Hapana, niko sawa, sema kwa vile hujaniona siku nyingi ndio maana.
So, niandalie maji ya kuoga.
Okay, sawa, usijali. Na achaje sasa, achaje kukuandalia maji.
Okay. Kweli bana. I miss you.
I miss you too.
Okay. Nakuja.
Asante.
Okay.
Sani.
Crispina, wewe hapa? Na imekuwaje kwaje mpaka ukatoka kijijini wakati nilikuacha kule? Na mama yuko wapi?
Sijui mama alipo, nishakwambia.
Hivi ni kwamba hujaelewa swali au tu ndo unataka tuanze kutumia nguvu mbele za watu hivi? Nimekuza mama Maza yuko wapi?
Sijui, nishakwambia sijui.
Hujui? Unajibu jeuri kabisa hivyo hujui. Kirahisi rahisi. Oh, sitaki kunivuruga mchana mchana hivi kwa watu, sawa?
Sijui, nishakwambia sijui.
Hujui? Unajibu jeuri kabisa hivyo hujui. Kirahisi rahisi, sio?
Sijui mimi, nishakwambia.
Kana kwamba unanimudu sasa, si ushakuwa na mapembe kisa umeingia mjini au vipi? Crispina, niambie mama yuko wapi? Ongoza.
Mke wangu,
Abi mume wangu.
kwenye shughuli zako za kikazi zote hamna changamoto yoyote? Ah, okay. Sasa nikuchekeshe. Wakati nikiwa kwenye interview, saa ngapi nisandike jina lako? Lakini sikuandika. Kidogo, kidogo. Nikaandika tu P. Wow, hapana. Nikaandika kwa jibu la kawaida ambayo inatakiwa na pilepetwa sikuandika. Kidogo lakini sikujaza.
Huo ni uongo hata unifikirie.
Hey. Wife.
Shida nini? Najua sikuelewi eh?
Hamna shida.
Ah, kabisa.
Kabisa, labda tu wale samaki wa jana ambao nilikula labda ndo.
Ah, okay. Sawa. Sasa cha maajabu, nilipotaka kuandika ile jina nikagaili, nikasema hapana. Tumemaliza, imenibidi nije, lakini nashukuru serikali imesomesha. Kwa sasa hivi ambacho nategemea ni ajira tu, nasubiri ajira. Oh, lakini nikipata ajira sitegemei kupelekwa Bugando. Oh, lengo langu ni India, lakini kama sio India basi itakuwa Muhimbili.
Usiniambie ukipata ajira tutaenda
India. Hey, wife. Usiniambie kwamba jambo ni ile lile. Nataka hivi niambie shida nini?
Hamna shida yoyote ile.
Wife, mara ya kwanza nikakuuliza ukasema you okay. Mara ya pili umeenda chakula. Sasa hivi tena no. Nakwambia hivi kajiandae twende hospitalini. Sawa?
Sina shida yoyote jamani.
Sina maelezo yoyote. Nakwambia nyanyuka kajiandae hospital.
Niko sawa.
Ise, natangulia kujiandaa. Ujiandae haraka.
Tukapima ikabainika na mimba. Na ile hali ile mimba sio ya kwake. Itakuwaje? Hata sijui nifanye nini.
Najikuta natekewa, ona presha inashuka inapanda, wenzio watanizika, yeah. Nikupendae, kumbe wewe nimegundua wewe, nikupendae, nikupendae,
Jali.
nikupendae.
Crispina.
Wewe za siku umepotelea wapi?
Ni nzuri. Mimi niko hapa town.
Jamani, watu mnanenepa tu.
Kuzidi wewe.
Jamani, mimi nipo kawaida tu.
Hapana, wewe ndio umenizidi afu umenawiri. Naona maisha sio mabaya.
Maisha mabaya wapi?
Maisha sio mabaya ndugu yangu.
Kwa hiyo sasa hivi una issue gani sasa town?
Niko hapa tu na duka langu hapa mjini.
Hongera.
Kawaida tu maisha. Hivyo hivyo.
Mani, hongera.
Asante, kawaida tu ndo mambo ya mjini kupambana.
Njoo basi nyumbani unitembelee.
Yaani wewe ndo unatakiwa uje kwangu. Yaani unatakiwa uje kwanza, yaani ukija kwanza nyumbani kwangu na kupikia unachokitaka mwenyewe ndo nakuja nyumbani kwenu.
Haya, nitakuja tu usijali.
Karibu sasa.
Asante.
Uje niwahi kwanza kafungua ofisini. Tunajua tena mambo ya mjini, mambo kwa nini kufungua mapema, watu wanawahi kutuma hela sana mapema.
Hata hivi utanichoka. Kila siku utakuwa unaniona nakuja na mchele.
Haya, karibu sasa.
Haya.
Haya, mimi naenda hiyo.
Haya. Haya, karibu kwetu.
Haya, poa, karibu. Haya.
Hello boss. Wezi amini boss. Yule msichana ambaye tuliwaua wazazi wake nimemuona hapa amepita. Amepita hapa kwenye guest moja inaitwa Shululu. Ni mwenyewe kabisa, wezi amini kabisa boss, yani ndo mwenyewe. Amepita hapa, yani alikuwa na kamdada fulani hivi. Si rafiki yake huyo mdada, yani hata sijui kabisa boss. Mdada huyo akaelekea hivi tu, alikuwa anashuka chini kwenye ule mtaa, si mtaa gani ule? Yuko kwenye kamtaa hivi. Ndio huo mtaa kabisa boss.
Nimfuatilie. Ngoja sasa bosi nimfuatilie, usijali.
Mbona ufanye mazoezi kwa hasira kali?
Fuata mambo yako.
Angalia sije kukuzuru. Ah.
Ndugu yangu,
Ndio.
majibu yenu ndio haya. Kwanza hongereni sana. Hongereni, mkeo na ujauzito wa miezi miwili. Sana. Mama hongera sana. Ana ujauzito kama miezi miwili.
Asante dokta.
Ana ujauzito?
Hongera sana, hongera sana.
Asante dokta.
Na kitu kingine sasa kinachotakiwa apate chakula bora na apate muda wa kupumzika,
Asante sana. Uangalie.
na ikiwezekana afanye mazoezi kidogo, lakini vizuri zaidi aanze kliniki mapema. Na bahati nzuri kwa vile upo wewe, na ndio sheria yenyewe inapokwenda kwamba mnapoanza kliniki lazima muwe wawili, mke na mme. Kwa hivyo hiyo hongereni sana.
Asante sana dokta.
Ndiyo, ndiyo.
Asante dokta.
Asante sana. Kingine mpate dawa ili kusudi za kutuliza tuliza maumivu, maanake mimba changa huwa zina matatizo hayo. Sasa mwende mkapate dawa kwenye dirisha la dawa pale. Mtafanya vizuri za kutuliza maumivu, maana hizi mimba changa zina shida yake.
Sawa kabisa.
Ndiyo, ndiyo.
Sawa sawa.
Basi asante sana.
Dokta, asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kazi njema.
Mama, hongereni sana.
Asante dokta.
Asante sana. Nesi, Nesi. Hebu njoo. Ehe, yule mgonjwa, yule mama mzazi namna gani? Tangulia na vifaa hivi tuje tumtibu, maanake muda umekwenda. Ehe, fanya haraka. Fanya haraka.
Nini umefanya? Nini umenifanyia?
Kwani nimefanya nini?
Siku chache tu, miezi 6 mimba. Ah, hapana. Umefanya namna gani sasa hii namna hii? Mke wangu, mimba ni ya nani? Nimesafiri ndani ya miezi 6. Na hii mimba ni ya miezi 2. Unataka kuniambia kwamba nilikuwa natoka huko masomoni narudi kufanya? Usinifanye mwende wazimu.
Hapana baby, labda daktari kakosea tu.
Wife, kuanzia leo mimi na wewe basi tena.
Hapana baby. Please, naomba nisamehe.
Reason for what? Hebu nakwambia hivi, sitaki.
Baby nisamehe basi.
Sitaki. Kuanzia leo mimi usishike basi.
Please baby, usinifanyie hivyo.
Acha upumbavu. Mbona sisi wabongo hatuna uaminifu? Eh? Miezi 6 unachiti. Mimi nimejitunza. Wangapi wazuri nimeona huko India?
Hapana baby, ni ya kwako, ni ya kwako mimi.
Ah, no, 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 no. Niache pumbavu. Nakwambia kuanzia leo mimi na wewe basi.
Baby nisamehe.
Jumba nitakuachia na kazi yako nitakuachia. Ase mtafute mwenye mimba sawa? Pumbavu ara.
Habari yako bwana Pitana?
Ah, nzuri tu madam. Habari ya wewe?
Nzuri tu.
Vipi za huko nyumbani?
Zako nyumbani nzuri sana.
Za siku.
Za siku nzuri.
Sawa. Karibu madam.
Asante.
Ya, karibu kiti.
Ah, basi asante. Asante sana. Vipi, ili duka ni la kwako au umeajiliwa? Iliwa.
Ya, ni la kwangu madam. Sijaajiriwa.
Ni la kwako?
Ya.
Samahani.
Bila samani madam.
Kwanza hapa nimekuja kwa ajili ya kununua nguo, ila sina budi nikueleze hiki.
Ndio. Sawa.
Kutokuonekana kwa Soni pale gereji, sababu ni mimi.
Ilikuweje?
Bwana Soni, katika pitapita zangu mitaani nilimkuta amekaa sehemu, yani mazingira ambayo si salama sana kwake.
Sawa.
Kabidi nimchukue nikaishi naye nyumbani kwangu.
Ukaishi naye nyumbani kwako wewe?
Ndiyo.
Ya.
Nimeendelea kuishi naye hapo nyumbani kwangu, baadaye tukaingia kwenye mahusiano. Baada ya mahusiano kanipatia ujauzito. Baada ya ujauzito nimejifungua mtoto wa kiume.
Unamaanisha umezaa naye?
Ndio, na mtoto wa kiume.
Mbona hajawahi kuniambia kuwa umezaa naye?
Ah, hapo ni story ndefu, alafu pia si unajua mapenzi bwana.
Yeah.
Ukishapenda umependa. Kwa hiyo lazima utaficha tu kitu.
Kwa hiyo sasa hivi yuko wapi?
Kwa sasa hivi mimi sijui kwa kweli.
Yeah. Mimi naweza nikasema najua ama sijui kwa sababu mimi alipita hapa akaniambia ameelekea kijijini.
Kijijini?
Yeah. Aliniachia namba yake lakini kila nikipiga simu hapatikani. Kwani hauna mawasiliano naye?
Sina mahusiano mpaka sasa hivi.
Karibu sasa hapa madam.
Basi sawa, asante. Mimi naona niondoke tu niende, ila jitahidi labda ukipata mawasiliano utanijulisha basi na mimi.
Sawa. Yeah, usijali madam. Karibu sana.
Asante sana. Basi kazi njema basi.
Nikutakie safari njema.
Kila nikimisi uwepo wako darling, najikuta natekewa, ona presha inashuka inapanda, mwenzio watanizika, yeah. Nikupendae, kumbe wewe nimegundua wewe nikupendae,